Hatujawahi kutengeneza as-built drawings kwenye structure. Ushawahi kuiona duniani? Sasa mbona unaniambia itatengenezwa as-built drawings?
Ndio kwa sababu na eneo ni eneo la services. Lakini
Kwa hiyo utatengeneza as-built drawing ya duct. Tunatengeneza as-built drawing ya duct au ya bomba.
itakuwa revised.
Acheni uhuni basi. Nyinyi kuna kazi nyingi unajua tutawafukuza. Si mnaanza kubabaisha hapa? Tutawafukuza. Tuko katika chuo kikuu cha Nelson Mandela. Chuo hiki ni miongoni mwa vyuo vya ukanda huu wa Afrika ya Mashariki, na tumekuja kukagua ujenzi ambao unafanywa katika chuo hiki katika hii awamu ya kwanza, ujenzi wa hostel. Hostel hizi za awamu ya kwanza itakapokamilika itakuwa na uwezo wa kubeba wanafunzi 180, lakini ni hosteli za aina yake kwa sababu ndani ya majengo haya kutakuwa na vyumba vya kina mama wale ambao watakaokuwa na watoto, yani kutakuwa kama ni apartment ambayo itakuwa na vyumba viwili vya kulala, kutakuwa na sehemu ya jiko pamoja na sebule kidogo pamoja na choo chake humo ndani. Kwa hiyo ni hosteli za aina yake kutokana na watu wanaosoma hapa ni wale wa aina yake, kwa sababu hapa tunasoma watu kuanzia digrii ya pili, ya tatu na kwenda juu, na sio wale wa undergraduate. Kwa hiyo dhumuni kubwa la ziara yetu hii ni kuja kuangalia huu maendeleo ya ujenzi huu ambao ulianza toka mwaka 2021 mwezi wa 10, na mimi nilifika hapa mwezi wa pili wakati wakiwa kwenye msingi. Leo hii tulivyofika hapa tayari kuna baadhi ya wing au mbawa hizi za jengo hili tayari zimeshaanza kunyanyuka, pamoja na changamoto zilizopo za hapa na pale kutokana na hali ya mazingira ilivyo. Mradi huu utakapokamilika unakadiriwa kutumia au zitatumika zaidi ya bilioni 4.8 kwa ujumla wake. Lakini maendeleo ni mazuri pamoja na changamoto hizo zilizopo za kimazingira, lakini leo tumeweza kujionea tayari baadhi ya majengo yameshafika gorofa ya pili na kuna mengine tayari yameshafika gorofa ya tatu kama inavyoonekanika hapo juu. Kwa hiyo sisi msisitizo wetu kama wizara, kwa sababu fedha hizi wakati zinatoka Wizara ya Fedha ni lazima zipite Wizara ya Elimu kabla hatujaziruhusu sisi kuja hapa Nelson Mandela. Ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunasimamia fedha hizi ambazo Mheshimiwa Rais ametuamini kuja kuzisimamia. Kwa hiyo leo tuko hapa kwa ajili ya kufanya ukaguzi, lakini kuja kusimamia ile value for money ambapo mpaka hatua hii tuliyofikia zaidi ya bilioni 1.7 tayari tumeshazitumia kati ya zile bilioni 4.8. Ni matarajio yetu mpaka kufika mwakani 2023 jengo hili litakuwa limekamilika na wanafunzi hawa 180 katika awamu ya kwanza watakuwa wameanza kuingia. Lakini lengo letu ni kufikia kuongeza udahili katika chuo hiki, kwa sababu sasa hivi ni wanafunzi 300 tu ndio ambao wanaweza kukaa hapa hapa chuoni, lakini capacity ya chuo ni kudahili wanafunzi zaidi ya 1000. Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanaodahiliwa kukaa hapa hapa chuoni. Kwa hiyo tunataka tujenge awamu ya kwanza hizo 180, lakini vile vile kuna awamu ya pili pamoja na watatu. Lengo ni kufikisha wanafunzi wote 500 waweze kukaa hapa hapa. Ukichanganya na hawa wa sasa hivi 300, angalau wanafunzi 800 watakuwa wamekaa hapa. Na katika kwenda kwenye huko 500 tunatarajia zaidi ya bilioni 16 zitatumika kwa ajili ya kujenga hizo hosteli za kuaccommodate hao wanafunzi wengine 320 ili pamoja na hao 180 waweze kufikia 500. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali yetu sikivu ya Mama Samia Suluhu Hassan. Katika mwaka uliopita wa fedha ziliweza kuja fedha hapa zaidi ya hizo bilioni 1.7 kwa ajili ya ujenzi huu, na katika mwaka huu wa fedha vile vile tumetenga fedha kwa ajili ya kuendelea na ujenzi huu ili kuhakikisha ifikapo mwakani basi hostel hizi ziwe zimekamilika na wanafunzi wetu wanaofanya masomo hapa waweze kupata maeneo mazuri ya kuishi, lakini maeneo mazuri vile vile ya kuweza kufanya masomo yao.
Kwanza napenda tuishukuru serikali yetu ya awamu ya sita kwa juhudi kubwa ya kuweza kuruhusu pesa hizi kuja hapa Nelson Mandela. Tulikuja na hili wazo tukalipeleka serikalini na serikali ikawa iko sikivu, wakakubali kutupa hizo hela za kuanzia ujenzi wa mabweni ya wanafunzi 500.
Sasa tuko kwenye awamu ya kwanza. Serikali imeshaleta hela kama Mheshimiwa Waziri alivyotoka kueleza hapo hivi punde, na tunajenga kwa force account na tunawatumia watu wa ITC hapa Arusha Technical College ndio wasimamizi wa huu mradi, na tumeshaanza hii awamu ya kwanza na kwa ujumla tumefikia asilimia 40. Kwa hiyo tunategemea mpaka mwakani mwezi wa 5 hapo tutakuwa tumemaliza hii awamu ya kwanza, lakini of course itategemea na jinsi hela zinavyokuja, na kulingana na maelezo ya Mheshimiwa Waziri hapa ni kwamba sasa kutakuwa na utaratibu mzuri zaidi ili pesa zote ambazo zimetengwa zitakuja kwa mara moja. Kwa hiyo zitawezesha sisi kuendelea na ujenzi bila kukwama. Na tunamshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa maelekezo yake ambayo ametupa, kwa sababu yeye ni mtaalamu, yeye ni QS. Kwa ameongelea vitu ambavyo ni vya kitaalamu kabisa na wasimamizi wetu wamevisikia. Na pale tumwahidi Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba sisi tutaendelea kusimamia ili kuhakikisha kwamba ule mpango kazi wa kuhakikisha kwamba jengo linakamilika tunautekeleza kama ilivyopangwa.